Naam, mataifa kadhaa yameunga mkono dhamira ya Kenya kupeleka kikosi cha maafisa wa polisi nchini Haiti ili kurejesha amani katika taifa hilo linalokumbwa na ghasia.
Mtazamaji, wakiwasilisha stakabadhi zao katika ofisi ya Rais William Ruto katika Ikulu ya Rais, mabalozi hao wa Tunisia, Chile, Peru, Misri, Argentina pamoja na Jamaica waliahidi kuunga mkono juhudi za Kenya katika kuwapeleka maafisa hao wa polisi nchini Haiti.
Rais alisema Kenya imejitolea kuhakikisha utulivu umerejea nchini Haiti.
Leo asubuhi katika ikulu ya Nairobi, mabalozi wapya kutoka Afrika Kaskazini, Marekani ya Kusini na eneo la Caribbean waliwasilisha stakabadhi zao za kuhudumu humo nchini kwa Rais William Ruto. Mabalozi hao watawakilisha Tunisia, Chile, Peru, Misri, Argentina na Jamaica. Mabalozi hao walituzwa heshima za kipekee na kikosi cha wanahewa wa humo nchini chini ya kamanda wao Meja Jenerali Fatma Ahmed. Kisha baadaye nyimbo za mataifa zikafuata. Mmoja baada ya mwingine, mabalozi hao walijitolea kuimarisha mahusiano baina ya mataifa wanayowakilisha na Kenya katika nyanja za biashara, ustawi na mabadiliko ya hali ya anga. Mabalozi hao walisifia juhudi za Kenya za kurejesha utulivu nchini Haiti.
To lead the multinational support mission to Haiti and its interest in restoring stability to Haiti. And we reaffirm Jamaica's commitment to supporting this critical mission.
We especially want to express our recognition and gratitude to the Republic of Kenya for the leadership and commitment shown in the mission of Haiti's recovery.
The decision of your government to lead a multinational security support mission in Haiti and hopes that its success will benefit the Haitian people and the Latin American and Caribbean region.
I also welcome the support of your government in the leadership of Kenya on the mission to Haiti to restore stability in that country.
Mabalozi hao walijumuisha Anwar Ben Youssef wa Tunisia, Patricio Alberto wa Chile, Luis Alejandro Levit wa Argentina, Romy Sonia wa Peru, Daktari Sabit Subasic wa Misri na Joan Thomas Edwards wa Jamaica. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, naibu mkuu wa wafanyikazi wa ikulu Josephat Nanok na katibu katika wizara ya mashauri ya nchi za kigeni Korir Sing'oei. Abdiaziz Hashim, Darubini.